منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، معاشر الأحبة، أوصيكم ونفسي الخاطئة بتقوى الله عز وجل. اتقوا الله فيما أمر وانتهوا عما نهى عنه وحذر. أحبتي في الله، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuitakia nafsi ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam rahma na amani, tumshukuru Allah ambaye ametujalia tukaifika siku ya leo tena, ikiwa ni yaumul Jumaa, tarehe ikiwa ni 21, mwezi ni wa 8, mwaka ni 1445 katika kalenda ya Hijri. Siku zote huwa tunasema Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupatia siha na pumzi ya kuweza kupumua na kutufikisha mida hii, pamoja na kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametufanyia mambo mengi sana yaliyokuwa ni mazuri, lakini asafun shadid, masikitiko yaliyokuwa makubwa ni kwamba sisi tumeyafanya yale mambo ambayo kwamba ni mabaya kwa wingi sana, na labda dakika chache au masaa machache kabla uje msikitini umefanya kitu ambacho kwamba Allah hakukipenda. Labda mahali ulipolala leo ni mahali ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala hapapendi wewe ulale mahali kama pale, yani bimaana umeyafanya yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekukataza. Lakini aweza mtu kufanya kitu ambacho chamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na akaendelea kufanya katika ibadati na katika mambo mazuri ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayapenda, na akawa yuko katika daraja ya mu'min, lakini yeye ni binadamu, anaweza kuteleza, anaweza kufanya kitu ambacho kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hakipendi. Lakini anapofanya kile kitu ambacho kwamba Allah hakipendi, yeye ndio mwisho wake, au ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamkataa moja kwa moja? La, Allah Subhanahu wa Ta'ala amesifika na sifa nyingine nzito sana. Sifa gani? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasifika na sifa ya kuwa ni mwingi wa msamaha, ni mwingi wa usamehevu. Allah miongoni mwa majina yake anaitwa Ghaffar, mwingi wa kusamehe. Lakini jina hili Ghaffar likawa linapambana hapa na Hapa na jina la mwanadamu au na sifa ya mwanadamu ambayo amesifika nayo kwamba ni khata. Ikiwa Allah ni Ghaffar, mwanadamu ni khata, mwingi wa kufanya makosa, anateleza mara kwa mara. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala asema kwenye Qur'ani, qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim, sema kuambia waja wangu, sema ewe Muhammadi, kuambia waja wangu ambao wamefanya israf katika nafsi zao, yani wamefanya maasi mbalimbali, waambie nini? La taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa katika rahma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sababu gani? Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika Allah anasamehe madhambi yote, anasamehe madhambi yote. Innahu huwa al-ghafurur rahim, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa kusamehe na pia vile vile ni mwingi wa rahma. Wewe unapofanya kosa, Allah Subhanahu wa Ta'ala haijalishi kosa lile ni kubwa kiasi gani, utakaporudi nyuma na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha, Allah atakusamehe moja kwa moja. Na ndipo asema yeyote yule ambaye kwamba anadhania kwamba dhambi haistahili kusamehewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani wewe ukafanya dhambi fulani ama ukamwona mtu amefanya dhambi fulani ukasema ile dhambi ile, sidhani kama Mwenyezi Mungu anaweza kumsamehe. Ukidhania hivyo, basi itakuwa umemdhania Allah vibaya. Wacha yule aliyefanya, umemdhania Allah Subhanahu wa Ta'ala vibaya. Ndugu zangu Waislamu, Allah amesifika na jina la Al-Ghaffar. Al-Ghaffar, Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa kusamehe. Kwa mujibu wa aya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema kupitia ulimi wa Nuh alayhi salatu wassalam, faqultu astaghfiru rabbakum, nikasema kuwaambia mtakeni msamaha Mola wenu mlezi, innahu kana ghaffara, hakika Allah ni mwingi wa kusamehe, yani ni mwingi na ni kawaida yake Allah Subhanahu wa Ta'ala kusamehe. Ikiwa mwanadamu kawaida yake ni kumkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi kawaida ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kumsamehe mja. Na aya hizi zikaendelea na mazuri ndani yake zikisema, wakati watakapomuomba Mwenyezi Mungu msamaha hawa watu wa Nuhu alayhi salatu wassalam, aliwaambia nini? Yursili samaa alaykum midrara. Kwa tendo lile la kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha, atateremsha mvua mara kwa mara ili mpate mavuno. Yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum biamwalin wa banin, na atawajazieni mali, lakini pia watawaruzukuni watoto kupitia istighfar. Kumbe kule kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha utapata ndani yake benefits nyingi sana, ikiwemo kuweka ardhi iwe katika hali nzuri, yani bimaana mvua itanyesha, mazao yatapatikana, mali itakuja, watoto watapatikana. Na aya hizi zimezungumzia mambo mengi mazuri ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Aliwaahidi au alimwambia Nuhu awaambie, ili wakimwomba Mwenyezi Mungu msamaha watapata mambo kama hayo. Ndugu zangu Waislamu, tunapoelekea katika mwezi wa Ramadhani, bado siku chache sana tuingie katika mwezi wa Ramadhani. Tunajiandaa na nini? Tunajiandaa kwa kutengeza vyakula au kwa kuweka kwenye ghala zetu vyakula au kwa kutengeza nyumba manukato. Ramadhani ikiingia iwe nimebadilisha furniture, nimeweka kila kitu kiko safi na mazingira mazuri. Je, Ramadhani yapokelewa vipi? Ama kwa fikra yangu mimi naona Ramadhani inapokelewa kwa kujiandaa kufanya ibada ndani yake. Ikiwa mwanadamu mwaka mzima Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupatia, ikawa unafanya mambo unayoyafanya, alafu ndani yake ukaiachiliza nafsi yako, basi kuna hasara. Isipokuwa kama ulijichunga vizuri, kama uliepukana na dhambi haukuifanya, ujue kule kufikiwa na Ramadhani nyingine pia kuna benefits zake. Yani Ramadhani mpaka Ramadhani, ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikujalia Ramadhani iliyopita ulifanya mambo mazuri, ulifunga, ulisimama qiyamul layl, ulitoa sadaka, hata kama ni zaka ulitoa, ulilisha maskini, ulifuturisha waliofunga, ukafanya mambo mazuri mbalimbali, ukasoma Qur'an, Ramadhani ikaisha, ukaendelea kufanya khairati kama zile, ukaendelea mpaka Ramadhani nyingine ikafika. Kwa kitendo hicho unasamehewa madhambi yako. Kwa mujibu wa hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu wa arda, asema as-salawatu al-khams, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema as-salawatu al-khams, sala tano, waljum'atu ila aljum'ati, na jumaa mpaka jumaa nyingine, wa ramadhanu ila ramadhana, na Ramadhani moja mpaka kwenda kwa Ramadhani nyingine, mukaffiratun lima bainahunna ila idha ijtuniba al-kabairu. Allah subhanahu wa ta'ala anakusamehe kati ya hizi ibada salawatul khams. Umeswali swala tano leo, kesho ukaamka tena ukaswali swala tano. Baina ya swala tano na swala tano kuna kusamehewa madhambi. Baina ya jumaa mpaka jumaa nyingine kuna kusamehewa madhambi, pasi na kuweka kwamba wewe unaswali Ijumaa mpaka Ijumaa na Ramadhani mpaka Ramadhani, kama tulivyotaja mwanzo. Ukifanya hivyo unasamehewa madhambi ndani yake kwa sharti moja. Sharti gani? Idhajtunibal kabairu, unapojiepusha na madhambi yale makubwa makubwa. Bimaana katika Uislamu kuna madhambi yale makubwa na kuna madhambi madogo. Kwa yale madhambi madogo madogo huwa twayafanya kwa wingi sana, japo kwa zama za leo utakuta madhambi yale makubwa pia tunayafanya kwa wingi mpaka inakaribia tunayasawazisha na yale madhambi madogo madogo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunapoelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, Allah Subhanahu wa Ta'ala atupatie uwezo wa kuifika Ramadhani, lakini pia atupatie uwezo wa kuweza kutubia madhambi yetu. Umemdanganya mwenzako, umemdhulumu mwenzako, umefanya mambo chungu nzima Ramadhani iliyopita mpaka sasa hivi, hapo katikati jitathmini. Na mwisho nikimalizia kabisa ni hadithi maarufu, alkayisu man dana nafsahu, mtu mwerevu na mjanja ni mtu ambaye kwamba anakaa chini na kujihisabu nafsi yake, akajitathmini nafsi yake, mimi kweli Ramadhani mpaka Ramadhani, hapo katikati ilikuwa na swali sala hizi swala tano nilikuwa naziswali kwa wakati wake. Hii Jumaa mpaka Jumaa, hapa katikati hizi swala zingine nazipata kweli? Jitathmini nafsi yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, alkayisu man dana nafsa, ama mtu mwerevu na mjanja ni mtu ambaye kwamba anakaa chini na kujitathmini nafsi yake, wa amila lima ba'da almauti, na akafanya mambo ambayo kwamba yatamfaa yeye baada ya mauti yakishampata. Lakini akamalizia kwa kusema wal ajizu, ama mtu mziafi ama mtu mvivu ama mtu mjinga ni yule ambaye kwamba atbaa nafsahu hawa, ni yule ambaye kwamba ataiachiliza nafsi yake ifanye chochote kile. Ramadhani imefika, sasa sifanyi chochote kile. Lakini Ramadhani ikitoka tu, yani imeisha leo ndio inaisha, kesho yake ameingia mzima mzima katika maasi. Kwa hiyo akamaasi Allah subhanahu wa ta'ala mpaka Ramadhani nyingine. Ndio pale anapofika ikikaribia Ramadhani, kesho ni Ramadhani, ukasikia mtu anashika simu yake akimwambia mwingine, kama ni girlfriend wake, kama ni hawara wake, kama ni mtu wake ambaye anafanya naye machafu, akimwambia we, kuanzia leo usinipigie simu, unajua kuanzia kesho tunafunga Ramadhani, tuonane baada ya Ramadhani. Kuanzia sasa hivi sitaki meseji wala sitaki simu. Haya ni mambo ambayo kwamba yapo katika mujtamaa wetu. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amara, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu iqraran bi rububiyyatihi wa irghaman liman jahada wa kafara. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam nabiyallah wa rasulahu, arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Allahumma salli ala hadha an-nabiy al-karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, ibadallah, usikum wa nafsi al-khati'a bitaqwa Allah azza wa jalla. Ittaqu Allah fima amar وانتهوا عما نهى عنه وحذر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة المسبحة بقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، وقال تعالى: ولم.